Sio wasumbufu tu, lakini tembo pia wana faida zake. Faida zake ndio hizo tunazoziona pale, na tukiendelea kuwalinda hawa tembo tunaweza kuendelea kupata faida nyingi zaidi. Tunaweza kuendelea kupata faida nyingi zaidi. Kwa hiyo mtu yeyote anaosema tembo mbaya tujaribu kumkemea, tumwambie tembo ni mzuri, ana faida moja, mbili, tatu.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutusaidia kutupatia tenki la kutunzia maji ya kunywa. Na sisi wanafunzi wa shule ya msingi Kalalani tutashirikiana na WWF kuwalinda wanyamapori kama tembo, simba, nyati, chui na wengineo.
Tulikuwa tunapata tabu sana kwa sababu ya kufuata maji mbali, lakini kwa sasa hivi tumepata maji karibu. Kwa tunaweza ukakutana na tembo afu pamoja na kisima kule, si bado ni watoto, unaweza uchote kule ukadumbukia. Kwenye masomo pia tutaendelea kwa sababu hatuendi mbali, tunapata maji hapa hapa karibu, hatuharibu muda wa masomo darasani.
Na wageni kutoka ofisi shirika la WWF. Hao wageni wanatusaidia kwa vifaa vya kufukuzia tembo, lakini pia na lile tenki pale alilotupa kwa ajili ya kuhifadhia maji ili msitembee mbali mrefu mkakutana na tembo huko wakati mnapoenda kufuata maji kwa ajili ya matumizi yenu hapa shuleni. Tembo mnaonaga hadi saa ngapi huku? Saa 11 ya jioni, mchana.
Kushukuru shirika pamoja na serikali yangu tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miundombinu katika hii kata yetu, hususan ukiangalia kata yetu hii ya Mwakijembe imepakana na nchi jirani ya Kenya. Kwa maana hiyo changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, lakini pia tunashukuru kwa miundombinu ambayo tunaletewa katika hii kata yetu, hususan hapa kijiji cha Perani. Kwanza tumeletewa miradi ya kujenga madarasa, miundombinu kama hii inahamasisha elimu. Ukiangalia toka huko mwaka 1979 ilikuwa hatuna madarasa ya kutosha kwa wanafunzi, wanafunzi wanabanana, lakini pia nishukuru katika huu mradi wa Tembo wa WWF kwa kutuletea tena miundombinu wa tanki kusaidia kwa huduma za maji katika hiki kipindi ambacho kimeletwa. Watoto wetu watapata huduma nzuri ya maji, itakuwa hawasumbuki tena, walimu na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu mradi na mtuone kwa miradi mingine zaidi, kwa sababu bado tunahitaji msaada zaidi kutoka kwa mashirika yetu ya WWF na serikali yetu hii ya awamu ya sita.
Kwa baadhi ya maeneo ambayo sana sana yameathirika na tembo, sana sana ni kata ya Mwakijembe ndio iliyoathirika sana sana na janga la tembo, ambapo wanyama hawa nadhani sana sana wanatoka katika nini, wanatoka nchi ya Kenya kwa kutumia ile korido au tuite shoroba kwa Kiswahili, na wengine wanatoka Mkomazi. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja kwa lengo la kutafuta chakula na maji, ambapo wakiingia kwenye vijiji au shule wanaharibu miundombinu. Nishukuru shirika la WWF kwa kutuletea matenki kwa baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimeathirika sana kwa wanyama pori hususan tembo, ambapo wakija wanavunja visima kwa ajili ya kutafuta maji. Na kingine pia nitoe shukrani kwa watu wa TANAPA pamoja na TAWA kwa sababu walileta mafunzo namna ya kuweza kukabiliana na tembo, sio kuwaua, lakini kuweza kuwafukuza, ambapo wakiwa wanakuja kwenye vijiji au kwenye mashamba kuharibu, walipatiwa mafunzo namna ya kuweza kuwafukuza. Nadhani kwa wanafunzi, kwa sababu bado ni watoto, wakipata elimu zaidi kuhusiana na wanyamapori, faida zao pamoja na vitu vingine, nadhani watanufaika hata baadaye. Nadhani hata wengine pia wanaweza wakaenda kuwa maafisa wanyamapori labda kama mimi, kwa kupata elimu jinsi gani wanyama wana faida na vitu vingine pia. Watajifunza, wasije wakawa wale wawindaji wanaitwa poachers kwa Kiingereza, sasa jangili, yes, wasije wakawa majangili baadaye. Kwa hiyo wakipata elimu hapa sasa hivi itawasaidia hata mpaka wanapokuja kuwa watu wazima baadaye.
Tunaoishi nayo ni jamii ambayo ina mahitaji mengi na ina uhitaji mwingi. Kwa hiyo wageni wetu wametuletea mradi ambao kama tulivyotambulishwa kwamba ni mradi wa maji ambao tumeletewa tenki la lita 5,000. Lakini kujikinga na wale wanyama wakali ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kudhuru nini? Ya kutaka kutudhuru sisi. Kwa hiyo sasa hatutoenda umbali mrefu, sasa tutayapatia maji pale karibu.
Na shirika la WWF linafanya mambo gani kwa faida yetu watoto? Linafanya uhifadhi wa mazingira duniani, mazingira ikiwemo binadamu, wanyama na mambo yao yote, kuhakikisha dunia iko salama.
Hamna uharibifu wa mazingira wala matumizi mabaya au holela ya rasilimali hizo, bali tutumie kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Sawa ndugu zangu? Ya Rombo, Same na Mwanga kule mkoani Kilimanjaro. Lakini pia kwa upande wetu mkoa wetu wa Tanga imekarabati miundombinu hiyo katika wilaya tatu: Mkinga, Korogwe na Lushoto. Kule tumefanya mambo mbalimbali kama kutoa mchango wa mapipa kwa upande wa shule, na miradi yetu mara nyingi inakuwa ni ya kijamii, sio kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ukileta tanki hapa, jamii moja yote imekuwa imefaidika. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeleta hiyo michango. Ya tulikuwa Korogwe, tumetoa tanki na ule mfumo wa kukusanya maji ya mvua. Tumenunulia gata na huu mfumo na tumetoboa, ambao ni salama, ni ya mvua kwa huku kwetu tumeona, maana maji mingi ya chini ya chumvi. Kwa hiyo tukaona bana, baada jambo la kufanya ni kusaidia miundombinu, na thamani yake ni zaidi ya bilioni 35 mradi wote kuanzia kule wilaya nimezitaja zile wilaya za Rombo huko mkoa wa Kilimanjaro na hapa kwenu. Na mradi huu unalenga zaidi kuhakikisha kuna maji salama. Ile miundombinu tunairekebisha, basi kunakuwa kuna maji salama kwa ajili ya wanafunzi. Na ndio mnaona kama mkoa wilaya ya Mkinga tumeleta matanki 4. Mchango kiasi hicho tu, lakini tutaendelea kusaidiana zaidi. Lakini kwa leo kitu kikubwa ni hicho. Hivyo shirika litaendelea zaidi kusaidiana ninyi katika kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu hususan tembo. Na mbioni tuko kwenye kununua vifaa vya kupunguza migogoro hii ya tembo na binadamu kama vilipuzi, tochi za mwanga mkali, lakini pia itafuatana na mafunzo kwa vijana wetu ambao wako kijijini. Watafundishwa na TAWA, Taasisi ya Wanyamapori Tanzania TAWA na TANAPA, namna ya kutumia vile vifaa na kuhakikisha wanyamapori wale wanakaa mbali. Kitufanye kitu ambacho kinakuwa kina faida kubwa kwa jamii, kwa kutambua mchango wa jamii kuhifadhi wanyamapori hao, lakini pia uvumilivu wenu wa kuhifadhi wanyama hao. Maana kuna changamoto zinasababishwa na wanyama hao, hususan mifugo kuliwa, lakini pia mazao yetu, miundombinu kuharibiwa na wanyamapori waharibifu, hususan tembo. Si ni kweli? Lakini pia kuhatarisha maisha yetu na kuleta hata vifo. Kwa hiyo shirika likaona litambue mchango huo kwa kusaidia kukarabati miundombinu ya maji ile ambayo imeharibiwa na tembo. Kwa hiyo tumefanya mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia mkoa huu wa Tanga. Lakini pia itahakikisha kunakuwa kuna maji salama kwenu wanafunzi. Saidia kutokuwepo na magonjwa, lakini pia kuwepo maji salama. Maana mwanzo tusikia kunatumia kisima ambacho maji yake sio salama kwetu. Si ni kweli?
Kwa ujumla kwa kweli sisi kama halmashauri kwanza tuwashukuru wadau. Kupitia wadau halmashauri tunajivunia, na sisi kama halmashauri basi tutazidi kuwasupport wadau ili tuishi nao kwa pamoja na waweze kutuletea miundombinu ambayo inafanyaje inatakiwa katika jamii zetu.